Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, nina kila sababu ya kukushukuru Baba, ninakutukuza Mungu wangu kwa sababu wewe ni Mungu mtawala wa mbingu na nchi, unayetawala vilivyomo na vinavyoonekana na visivyoonekana. Baba, nina kila sababu ya kukushukuru, nasema asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa ukarimu wako, maana fadhili zako ni za milele. Karibu Mungu wangu, karibu Roho Mtakatifu, unisimamie, uniongoze, unifundishe, unitawale, kwa maana asubuhi ya leo umependezwa siku ya leo sisi wana Gidion Online TV kukusanyika mahali hapa kwa ajili ya kusikiliza ujumbe wako. Si kwa akili zetu bali ni kwa neema yako. Ninakushukuru, nasema asante sana kwa ajili ya neema hii uliyotujalia. Karibuni wana Gidion Online TV siku hii ya leo, tukasikilize ujumbe wa Mungu ambao amependezwa nasi kuusikiliza siku hii ya leo. Na kwa kifupi basi, mimi naitwa Adelaida Joseph Kiria, ni mhudumu wa huduma ya maombi na maombezi Mlima Moria chini ya mtumishi wetu Gideon, mbeba maono wa mahali hapa. Karibuni tusikilize neno la Mungu ambalo ujumbe wetu leo unasema kwamba tuzijue dhambi zisizosamehewa, dhambi ambazo hazisamehewi. Tunajua kwamba neno la Mungu linasema kwamba dhambi zote zinasamehewa, lakini bado kuna zile ambazo tunazomkufuru Roho Mtakatifu. Yesu Kristo mwenyewe ametuelekeza kwamba hazisamehewi. Kwa hiyo inatubidi kulinda ndimi zetu, kulinda maisha yetu, tusimkufuru Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nafsi hai, ni nafsi ya tatu ya Mungu Baba, ya Mungu Mwana. Mungu Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu. Yeye ukimuhuzunisha, yeye ukimkufuru, hasamehi. Adhabu yake ni ya moja kwa moja. Na tunajuaje basi kama adhabu yake haisameheki? Maandiko matakatifu yanatuambia. Tuone katika kitabu cha Marko Mwinjili 3 mstari wa 28. Nami nasoma kwa msaada wa Bwana. Neno la Bwana linasema hivi: amin nawaambia, dhambi zote watasamehewa wanadamu na kufuru zao watakazo kufuru zote, bali mtu atakayemkufuru Roho Mtakatifu hana msamaha hata milele, ila atakuwa ana dhambi ya milele. Haya ni maneno ya Marko Mwinjili ambayo ni ujumbe wa Yesu Kristo alituachia sisi, kwa sababu alisema mimi naondoka naenda kwa Baba yangu, lakini nitawapa msaidizi ambaye ataishi nanyi milele, atawaongoza, atawafundisha, atawakumbusha, atawaelekeza. Basi ndio akatupa haya maelezo sasa, akasema tufanye dhambi zote, tukimwangukia anasamehe, tufanye makosa yote, tukimrudia anasamehe, lakini tusimkufuru huyu msaidizi aliyemwacha duniani. Msaidizi huyu tunamkufuruje? Sana ni kwa ajili ya vinywa vyetu. Tunamkufuru Roho Mtakatifu kwanza kwa sababu ya kutokuamini watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu ni mawakili wa Mungu hapa duniani, na anayetumika ndani yao huwezi kumuona Mungu ndani ya mtumishi wa Mungu, ila utamsikia na kumuona Roho Mtakatifu akitenda ndani ya mtumishi wa Mungu. Pale unapomuudhi, unapokataa mashauri yake, unapomdharau, unapomkejeli kwa maneno, kwa vitendo, umemkufuru Roho Mtakatifu aliyeko ndani yake. Na kama umemkufuru Roho Mtakatifu aliyeko ndani yake, husamehewi mtu wa Mungu. Kwa hiyo yatupasa mimi na wewe, ndugu mtazamaji wa Gidion Online TV, tuchunge sana vinywa vyetu. Maneno ya Mungu yanasema kwamba ulimi ni kiungo kidogo, lakini hakifugiki. Unaweza kuita wanyama kule porini, wanyama wakali, ukawaweka ndani, ukawafunga kwenye zoo, ukawalisha kule ndani, wakafugika. Lakini ulimi haufugiki. Ulimi unaleta laana, ulimi unaleta balaa, ulimi unaleta baraka. Sasa basi, kama hivyo kiungo ndio sababisha sisi tunamkufuru Roho Mtakatifu, tuwe makini na kiungo chetu cha ulimi tunapozungumza, tunaposikiliza, tunapojibu. Ujue unapoongea kwa kinywa chako, kwa ulimi wako, unasema nini, unasemea wapi, unamwambia nani, unasema nini. Usimkufuru Roho Mtakatifu, maana ukimkufuru hutasamehewa, mtu wa Mungu. Na usiposamehewa adhabu yako ni moto wa milele, na moto wa milele Moto wa milele sio mpaka ungoje kwenda jehanamu ukaungua ule mkubwa. Ukishamkufuru Roho Mtakatifu, moto unauanzia hapa duniani. Maana akiondoka kwako, ghadhabu zinafuata. Amen, mtu wa Mungu, mshangilie Bwana. Mshangilie Bwana kwa sababu ametupa neema ya kuyajua haya. Na kama utaendelea kupata moto wa hapa duniani kwa ajili ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni kiongozi, Roho Mtakatifu ni msaidizi, Roho Mtakatifu ni mwezeshaji. Ikiwa umemhuzunisha, umemkufuru, akaondoka kwako, wewe utapata hizo baraka. Hautapata wa kukuelekeza, utapata wa kukufundisha, utapata wa kukukumbusha. Wewe utaenda tu kama mtu asiyekuwa na mwelekeo. Basi ndugu mtazamaji, tuone tena maandiko ya Mungu katika kitabu chake hiki kitakatifu. Mtu ambaye aliacha kusikiliza, alikufuru, alimkufuru Roho Mtakatifu na adhabu yake ikawa ni kifo. Twende katika kitabu cha Samueli wa kwanza 25 kuanzia mstari wa kwanza. Nami nasoma kwa msaada wa Bwana. Akafa Samueli, nao Israeli wote wakakusanyika, wakamwombolezea, wakamzika nyumbani mwake huko Rama. Kisha Daudi akaondoka akashuka mpaka nyikani mwa Maoni. Na huko Maoni kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa na mali yake katika Karmeli. Naye yule mtu alikuwa mtu mkuu sana, mwenye kondoo 3,000 na mbuzi 1,000. Naye alikuwa akiwakata manyoya kondoo zake huko Karmeli. Na jina lake mtu huyo aliitwa Nabali, na jina la mkewe aliitwa Abigaili. Na huyo mwanamke alikuwa mwenye akili njema, mzuri wa uso, bali yule mwanaume alikuwa hana adabu, tena mwovu katika matendo yake. Naye alikuwa wa mbari ya Kalebu. Kalebu tunamkumbuka ni yule aliyewatoa wana wa Israeli kutoka Misri akawaleta Kanani. Basi Daudi akasikia huko nyikani ya kuwa Nabali alikuwa katika kukata manyoya kondoo zake. Daudi akatuma vijana 10. Daudi naye akawaambia hao vijana, kweni mwende Karmeli na kumwendea huyo Nabali ili mnisalimie. Na hivi ndivyo mtakavyomwambia huyu aishie salamu, amani na iwe kwako, na amani nyumbani mwako, na amani kwao wote ulionao. Nami sasa nimesikia ya kuwa una watu wanaokata manyoya kondoo zako. Haya, wachungaji wako wamekuwa pamoja nasi, wala hatukuwadhuru, wala hawakukosa kitu wakati wote walipokuwako huko Karmeli. Waulize vijana wako, nao watakuambia. Basi na wakukubalie vijana hawa machoni pako, maana tumekuja katika siku ya heri. Wape na kusi chochote kitakachokujia mikononi. Wape watu watumwa wako na mwanao Daudi. Basi walipofika vijana wale, Daudi wakamwambia Nabali sawasawa na maneno hayo yote kwa jina la Daudi. Kisha wakanyamaza. Naye Nabali akawajibu wale watumishi wa Daudi akasema, huyo Daudi ni nani? Na mwana wa Yese ni nani? Siku hizi kuna watumwa wengi wanaowatoroka kila mtu bwana wake. Basi mimi je, nitoe mkate wangu na maji yangu na machinjo yangu niliyowachinjia hao watu wangu ni wakatao manyoya kondoo zangu na kuwapa watu ambao siwajui wametoka wapi? Shangilie Bwana, mtu wa Mungu. Hii habari inatueleza jinsi Daudi alivyokuwa kwenye vita. Daudi alipokuwa kwenye vita, unajua kwenye vita kuna mambo mengi. Mnaishiwa na chakula, mnaishiwa na mavazi, mnaishiwa na maji. Lakini Daudi akakumbuka kule vitani kulikuwa kuna vijana waliokuwa wanachunga kondoo. Nasikia kondoo huyu Nabali alikuwa tajiri Nabali, kondoo 3,000. Na wale kondoo walikuwa ni wale kondoo wa manyoya, kondoo wa biashara. Ikifika wakati wa kuvuna anaenda kuwakata manyoya, na anapokwenda kuwakata manyoya anaweka kambi porini. Kule kambini kuna vyakula, kuna kila kitu kwa ajili ya wale wafanyakazi wanaokata kondoo manyoya, kwa sababu alikuwa tajiri Nabali.
Lakini kule porini, kule Karmeli alikokuwa anapigana Daudi vita, Roho Mtakatifu alimuongoza, sababu alikuwa mtumishi wa Mungu, kwamba walinde hawa watu na kondoo zao, usichukue kondoo zao wawe nyara, usiwadhuru hawa vijana, baadaye watakusaidia. Na Daudi akafuata ule ujumbe. Daudi akawalinda wale vijana kule Karmeli, akalinda zile kondoo za Nabali mpaka Nabali akarudishiwa kondoo wake. Sasa Daudi walipotoka vitani walikuwa wana shida ya chakula, hawana chakula yeye na vijana wake. Akaona sasa hapa ndio nafikiri Roho Mtakatifu akamjibu, akamkumbusha, maanake ni mkumbushaji. Si unakumbuka wale vijana uliowalinda kule Karmeli? Nenda kwa bwana wao saizi anakata manyoya, atakupa vile vyakula walivyoandaa, vijana wako watakula, wapate nguvu, waendelee na vita. Lakini kwa ajili ya tamaa ya mwanadamu, kwa ajili ya kinywa chenye maneno mabaya ya mwanadamu ambaye hakuweza kufuga ulimi wake, walipokwenda walimueleza waliotumwa na bwana wao. Lakini Nabali aliwaambia huyo Daudi ni nani? Hakukumbuka tena kama ni mtumishi wa Mungu. Hakukumbuka tena kwamba amelinda vijana wake. Hakukumbuka tena yeye kondoo alionao pale wamelinda kule Karmeli wangekufa. Hakukumbuka tena. Akasema huyo Daudi ni nani? Mtumishi wa Mungu yupi? Kwa hiyo yale maneno yakawa ni maneno ya kejeli na akawafukuza wale vijana. Alipowafukuza wale vijana sasa, kilichompata Nabali, wale vijana walirudi wakamrudishia bwana wao majibu kwamba amesema hajui wala hakujui wewe. Kwa hiyo hana habari na wewe na chakula cha watoto wake hawezi kutoa awape vijana wako ambao hawajui wametoka wapi. Ndipo tunakwenda kwenye mstari wa 18, nasoma kwa msaada wa Bwana. 25:18. Ndipo Abigaili akafanya haraka akatoa mikate 200 na viriba viwili vya divai na kondoo wanono wakafanyizwa tayari na vipimo 5 vya bisi na vishada 100 vya zabibu. Yule mwanamke aliposikia, kwa sababu wakati mume wake anajibu yale maswala, wajibu wale vijana, yeye hakuwepo. Na Daudi aliporudishiwa yale majibu, Roho Mtakatifu alikasirika. Roho Mtakatifu alikasirika kwa sababu ya yale maneno mabaya aliyosema kwamba siwatambui na siwezi kuwapa chakula changu. Daudi akaandaa jeshi kwa ajili ya kwenda kuvamia ule mji wa Nabali. Na Daudi akaahidi kwamba sintambaki, yani pakikucha kesho hatabakiwa na mtoto yeyote wa kiume. Yani katika ile nchi yao hapatabaki kijana yeyote wa kiume, wote watakuwa wamelala chini kwa upanga, kwa ajili yake kiungo tu cha mdomo cha ulimi. Kwa sababu kwanza ndio maana Biblia inaeleza kwamba alikuwa mwenye mali nyingi, alikuwa mkuu. Hicho chakula ambacho angewapa wale vijana wa vita ambao wamemlinda yeye na nchi yake, kisingedhuru mali zake. Lakini yeye aliona ni wape cha nini, na akaropoka, akajibu vibaya. Alipojibu sasa, Daudi akaandaa vijana wake 400, akamwambia twendeni tukashambulie hiyo nchi, na mimi nabeba upanga wangu. Hawezi kuongea maneno machafu na maana sisi tumemlinda. Lakini bahati nzuri sasa yule mke wake Abigaili akatoka kijana kwenye lile kundi la Daudi, akampelekea Abigaili taarifa, akamwambia Daudi amepanga kukuvamia wewe na nchi yako na watoto wako, mtaisha leo. Yule mwanamke ndo akaandaa chakula, akaandaa viriba vya divai, akaandaa mikate, akakimbiza kwa Daudi. Akamkimbizia Daudi ili kabla hajaja kwenye kuangamiza, ili amuwai. Yule mama alikuwa na akili, ndio maana Daudi alisema mwanzo kwamba huyu mwanamke anayo hekima na ni mzuri, anayo busara. Wakajiandaa sasa kwenda kwenye nchi ya Nabali kwenda kuangamiza ile nchi, hasa hasa vijana wa kiume waishe wote, ili asipate tena mtu wa kumlinda wala kulinda zile kondoo zake. Basi walipokuwa wanakwenda, Abigaili ndo akaondoka na punda wake, akamfuata, akamkutana naye njiani, akashuka, akamuomba, akampigia magoti. Tunakwenda mstari wa 20 wa 32. Nasoma kwa msaada wa Bwana. Naye Daudi akamwambia Abigaili, na ahimidiwe Bwana Mungu wa Israeli ambaye amekuleta hivi leo kunilaki. Na ibarikiwe busara yako, na ubarikiwe wewe uliyenizuia hivi leo nisimwage damu wala kujilipiza kisasi kwa mkono wangu mwenyewe. Tumeona jinsi yule mama alivyotumia hekima, akaenda kumuomba Daudi. Akamuwahi kule kwenye ngome yake kabla hajatoka na wale askari 400 kuja kuangamiza kile kijiji chake. Kilichosababisha ni nini, watu wa Mungu? Ndio lengo la hili somo, tunasema kuna dhambi zisizosamehewa. Ndio hii sasa Daudi huyu Nabali aliyotenda. Mdomo wake ulisababisha kusema vibaya. Alikuwa na mali nyingi mno. Hakujua anamwambia nani.
Hakujua anaongea na nani, kwa sababu alimuona labda Daudi amechanika na nguo huko msituni alikuwa anapigana, akaona ni maskini tu, hawezi kuniambia chochote, mimi nije nikampe mali zangu. Hata Daudi amewatuma. Huyo Daudi ni nani? Huyo mtumishi ni nani? Huyo mtoto wa Yese ni nani? Huyo Yese ni nani? Yaani kwa maana hiyo alidharau mtumishi wa Mungu ambaye ni wakili Mungu aliyemweka duniani na akampa kazi ya kupigana vita kwa ajili ya kuokoa ile taifa lao kipindi kile. Lakini Nabali, na hata mimi na wewe, unaweza kuona mtumishi wa Mungu kamdharau. Amepewa ujumbe wako, anakupa ujumbe, unasema ah, ujumbe gani ananiambia sijui niache kuiba. Niache kuiba kwa sababu gani? Mimi nitaishije? Kwanza wewe ni nani anayeniambia? Kwanza wewe ni ametumwa na nani? Hasa kule kuropoka, ule kutokutawala kiungo chako cha ulimi kunakuletea balaa na laana. Hata tukisoma historia huku nyuma kwenye Mwanzo, Kora na Abiramu walipomwambia Musa kwamba eti Mungu amesema utapanda mlimani, sisi tubaki hapa tukusikiliza, wakamwambia huyo Mungu hata sisi tunamjua, huyo Mungu hata sisi tunaweza tukaongea naye pia, sio wewe tu una kibali cha kuongea naye. Lakini hawakukumbuka kwamba hawana patano na Mungu wao. Mwenye patano na Mungu ni Musa ambaye ni kiongozi wao. Na waliporopoka ndio walipofanya yale maasi, na walipofanya yale maasi ardhi, Musa aliomba tu Mungu, akamlilia Mungu kwa sababu yeye ni kuhani, kwa sababu yeye ni mtumishi wa Mungu, kwa sababu alikuwa anapatana na Mungu. Alipomlilia akaachilia ardhi ikafunguka. Ardhi ilivyofunguka ikawameza wote. Ilipowameza wakapotea, Musa akaendelea mbele. Kwa hiyo mtu wa Mungu tunaona hapa Nabali, huyu Nabali alidanganywa na ulimi wake na mali yake, ikamfanya akajiona yeye ni tajiri ambaye hawezi kuambiwa na yeyote, hawezi kumheshimu mtumishi wa Mungu, akaropoka. Aliporopoka akamkufuru Roho Mtakatifu. Alipomkufuru Roho Mtakatifu, kama yule mama hakwenda kuwahi na kuomba na kumwangukia Daudi na kupeleka chakula kwa wale vijana alichoandaa kwenye wale kondoo wake, ile nchi ingeisha, kizazi cha Nabali kingeisha, wala kusingebaki kijana. Hiyo ni hasara ambayo angeipata. Sasa basi, alipomkufuru ndio unaambiwa kwamba kuna dhambi isiyosamehewa. Tuone Nabali Abigaili alienda kuomba. Daudi akamwambia nimekusamehe kwa sababu umeniwahi, na usingeniwahi ningewamaliza wote, kuamka kesho kusingekuwa na mtu yeyote aliyeko hai. Hayo ni maagizo ya Roho Mtakatifu baada ya kumkufuru. Lakini Nabali akaona basi, kama kwa sababu yule mama alipokwenda kumuona Daudi, huyo Abigaili hakumwambia, hakumwaga mume wake kwamba naenda. Yali waamka akaondoka, akasema ngoja nikamwahi huyu mtu wa Mungu kabla hajatenda chochote, ili nisije nikaangamia, kwa sababu yule kijana ameshanipa taarifa, nisipofanya hivyo ni tutaangamia. Aliporudi, maneno ya Mungu yanasema hapa, tukaenda mstari wa 38. Tena ikawa yapata siku 10 baadaye, Bwana alimpiga huyo Nabali hata akafa. Naye aliposikia ya kwamba Nabali amekufa, Daudi alisema, na ahimidiwe Bwana ambaye amenitetea teto la shutumu langu mkononi mwa Nabali na kunizuia mtumwa wake nisitende maovu tena. Mshangilie Bwana mtu wa Mungu. Tunaona ile dhambi aliyomkufuru Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu alimsamehe Nabali Abigaili asiangamizwe na watoto wake. Akasamehe wale watoto wake na ile nchi yake. Akamwambia rudi kwa sababu umeniwahi. Na Bwana huku nyuma alibaki anafanya sherehe nyumbani, anakula na kunywa kwa sababu alikuwa tajiri. Lakini hakukumbuka kwamba ile mali ambayo alikuwa anafanya nayo utajiri na kunywa angeweza kuwapa wale vijana waliokuja kumuona. Lakini baada ya yule mama kusamehewa na nchi kusamehewa, Nabali alikufa. Alianguka akafa. Roho Mtakatifu baada alishikilia ile kosa ile kufuru aliyofanya. Akasema huyu alikuja kuniomba msamaha, huyu nitamsamehe na kizazi chake na muacha. Lakini yule aliyetamka maneno kwa ajili ya kumkufuru alimuua baada ya siku 10. Sasa basi, kama kweli tunathibitisha hapo kwamba Roho Mtakatifu hasamehe ukimkufuru, ukimuomba hasamehe. Hasa turekebishe ndimi zetu na tena tuombe neema ya Mungu, kwa sababu peke yetu hatuwezi bila kumtegemea yeye atutiaye nguvu na anayetuwezesha katika maisha yetu.
Kujitawala, kutawala ulimi wetu, kutawala maisha yetu, kutawala njia zetu. Hatuwezi peke yetu pasipo kumtegemea Yesu Kristo. Shangilie Bwana mtu wa Mungu. Pasipo kumtegemea Yesu Kristo huwezi. Katika maombi yako kila siku uombe neema, neema ya kutawala kinywa, neema ya kutawala ulimi, neema ya kufikiri kabla hujatenda, kabla hujasema. Maana ulimi ni kiungo kidogo lakini kinaleta madhara makubwa sana. Ulimi ni kiungo kidogo, kinaweza kikachoma nchi. Ulimi, kaangalia kama hawa watoto wa Abigaili wangeisha, nchi ingeunguzwa, vijana wote wangepigwa upanga na watoto wake pia wangekufa na nchi nzima ingekufa kwa ajili ya maneno mawili tu aliyotamka mume wake. Huyo Daudi ni nani? Huyo mtoto wa Yese ni nani? Hawa watumishi wake wamenitokea wapi? Siwezi kuwapa chakula changu. Lakini angekufikiri ukarimu, na ukarimu unasaidia kwa sababu angeona mtu huyu amekuja kuniangukia, amenipa tena habari za porini huko za Karmeli kwamba amelisha kondoo wangu, ametunza kondoo wangu, na angeachilia tu roho ya ukarimu akamlisha, akawalisha kile chakula, asingepata hasara, wala haya yote asingempata, na wala asingekufa aiache ile mali yake aliyokuwa anaitegemea. Kondoo wake 3,000 amewaacha, manyoya aliyokata ya biashara ameacha, watoto wake amewaacha, amekwenda. Na alipokwenda amekufa. Hatujui huko mbele aliishia motoni, kwa sababu amekufa kwa dhambi ya kukufuru. Kwa hiyo unapata unaondoka duniani kwa laana, unakwenda pia huko unakokwenda mbele za haki ni kwa laana. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba unapoandikwa hapa, matendo yako hapa duniani yanasababisha wewe uandikwe katika kitabu cha Mungu cha uzima. Hasa kama yeye na huyu Nabali aliondoka na kufuru ya kumtukana Roho Mtakatifu, asingeweza kumuona Mungu. Aliondoa, amefungiwa tangu hapa duniani mpaka mbinguni. Kwa hiyo tumuombe Mungu katika maombi yetu, tumnyenyekee Mungu ili atuongoze katika kutawala ndimi zetu na vinywa vyetu, kutawala maneno, kuacha kuwa na tamaa, uchoyo. Nabali pia alikuwa mpaka na uchoyo kwa sababu alikuwa na mali nyingi sana. Wale vijana angewapa chakula, hiyo alifanya nayo sherehe baada ya vijana kuondoka, angeweza kuwapa wale vijana na angeokoka na ile laana na ile adhabu ya kifo. Mshangilie Mungu, ndugu mtazamaji wa Gidion Online TV. Basi inua mikono yako juu, tumshukuru Mungu, tuahirishe kipindi chetu mpaka wakati mwingine kwa neema ya Kristo atakapotujalia. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninakushukuru Baba kwa neema yako, nakushukuru kwa kipindi hiki, nakushukuru kwa maongozi haya, nakushukuru kwa elimu hii uliotupa. Ninakusihi Bwana, ikatufanye tubadilishe mioyo yetu, tukuelekee, tujifunze, tusogee karibu na wewe kwa ajili ya kutawala ndimi zetu. Tunapoomba tuendelee kukuomba, tuendelee kulishika neno lako, tuendelee kutaka msaada wako, ili Roho Mtakatifu asituondokee, ili Roho Mtakatifu adumu na sisi, kwa sababu neno lako linasema umetuachia msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu atakayekaa na sisi milele akitufundisha na kutuongoza. Na kila mwenye pumzi aseme amen, na tumshangilie Bwana.